Mtazamaji, karibu, ikiwa leo ni Jumatatu ya Machi 10 mwaka ni 2025 na ripoti za leo zinatokea hapa maeneo ya Clock Tower Station Mnazi Mmoja, na tumekuja kumtembelea ndugu yetu Mikoi Almando Ali Kisugu, na kubwa zaidi tumekuja kuzungumza kuhusu dabi iliyotakiwa kufanyika tarehe 8 siku ya Jumamosi, Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club, lakini kama kilichotokea mechi ile ilivunjika kwa kutoweza kufanyika, na kubwa sababu ikitajwa kuwa Simba Sports Club kuzuiwa kushindwa kufanya mazoezi yao ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo walizuiwa na watu ambao wanasemekana katika barua ambayo Simba wameitoa kuwa ni watu mabouncer wa Young Africans, na ndipo Simba Sports Club wao wakatoa barua yao baadaye wakisema kuwa mechi ya tarehe 8 hawaendi kucheza. Lakini pia siku ya Jumamosi, siku ya mechi yenyewe, bodi ya ligi majira ya saa 8 hivi kasoro au saa 8 dakika 15 walitoa barua yao wakighairisha mechi ile, na Young Africans nao pia wakatoa barua yao wakasema mechi ijayo itakayopangwa tarehe nao hawatacheza. Mikoi Ali Kisugu, kwema?
Wema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Uzima upo?
Yes, kama ulivyoniona na afya njema, nimeamka katika maeneo yangu ya kujidai, kikubwa kuja kutafuta riziki, alhamdulillah. Lakini pia niwapongeze waandishi wa habari kwa kuweza kunitembelea asubuhi hii, kuweza kuzungumza mawili matatu ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa. Lakini hivi sasa kila mmoja anakaa katika online media hizi, anakaa kwenye television, anakaa kwenye mavideo ya sehemu mbalimbali. Jambo ni moja tu, kuzungumza namna ambavyo sitofahamu iliyotokea kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports, kwa maana kwenye mechi ya dabi. Kwanza niseme tu, mimi nimepokea katika jambo la kawaida, kwa sababu si mara ya kwanza kuona dabi ambayo imeahirishwa.
Umelipokeaje wewe mechi kutofanyika?
Mimi nimeshuhudia dabi nne ambazo nafikiri kati ya 4 au 5 zimeahirishwa.
Hebu tupe historia kidogo, dabi ya kwanza hiyo.
Dabi moja ilikuwa 1992 ambayo mimi nimeshuhudia. Mwamuzi wakati akiwa Mzanzibari Hafiz Ali katika mashindano ya Kombe la Muungano.
Nani alikula nyoya?
Mechi ilichezwa mpaka dakika 45 za kwanza, hakuna timu iliyopata goli. Inavyosemekana pasipokuwa na ushahidi, wakati huo captain wa Simba ni Mohamed Mwameja. Baada ya dakika 45 kwenye uwanja wa Uhuru, Simba haikurudi, Yanga ikarudi.
Simba alikimbia,
Kwa tafsiri ya kwako wewe unasema Simba alikimbia, lakini washabiki wa Simba tulihoji wai, kwa nini timu haikurudi? Maelezo yaliyokuwa yamepatikana kutokana kwa wachezaji wao, kwa ushahidi wao, wanadai kwamba mwamuzi wa mchezo aliwaambia kama filimbi ninayo mimi, mtake mstake, leo lazima mfanyeje? Fungwe. Wakati huo hakuna mshindi aliyopatikana, hakuna goli lililofungwa. Wachezaji wakajiuliza, kama wewe mwamuzi tayari unasema sisi lazima tufungwe, kuna sababu gani sisi ya kuharibu nguvu zetu hali ya kuwa kumbe matokeo yameshafanyaje?
wakaamua kula nyoya,
Dabi ya pili imeahirishwa. Saidi Maulidi SMG wakati anatoka Simba anakwenda Dar es Salaam Young Africans, siku ya dabi Yanga wanatoka huko walikokuwa wanakuja katika uwanja wa Benjamin nani, uwanja wa Uhuru. Saidi Maulidi akakamatwa katika issue za kiuraia. Yanga walileta timu. Sikiliza wewe historia hizo nakupa.
kuleta timu.
Ukiondoa hiyo, dabi nyingine niliyoshuhudia ni Afrika Mashariki na ya Kati kwenda kutafuta mshindi wa tatu kati ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wako ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukisubiri Dar es Salaam Young Africans tunapata taarifa Yanga wamegomea mechi hawezi kuisha. Dabi ya ngapi?
Yeah.
Ya tatu hiyo.
Kisa
Ya tatu.
sababu
Sababu wanadai kuna kikao ambacho walichokaa kati ya management ya Yanga na management ya Simba, walipokubaliana shirikisho la Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA ilishindwa kwenda kutekeleza matakwa ya Yanga walioyadai wao, madai yao.
madai gani walidai? Walidai madai gani?
Kwa maelezo ambayo mimi historia yangu inaipa vizuri, wanadai kuna pesa walikuwa wapewe. CECAFA wakasema pesa hizi tutakupeni, lakini kwa sababu baada ya mechi kwisha tutapata kiingilio, tutachukua hizi pesa, tutafanyaje? Tutakupeni. Yanga wakaja na hoja wakasema inakuwaje Simba mmewapa, sisi mnatuambia mpaka mechi dabi ikavunjika.
Na kweli nyinyi Simba mlipewa hizo pesa.
Sio kweli, sio kweli. Dabi ya ngapi inavunjika?
Ya tatu hiyo. Tuje ya nne.
Dabi ya nne. Nafikiri juzi tulikuwa sijui 20 21 kitu kama hicho.
2021 hiyo.
Dar es Salaam Young Africans baada ya muda kwenda kubadilishwa muda wa masaa, wakaenda wakagoma, wakasema kanuni haisemi. Dabi ya ngapi?
Ya nne hiyo.
Jana juzi, kwa maana ni dabi ya tano. Kwa hiyo ukiniuliza umepokeaje, mimi kwangu hali ya kawaida, kwa sababu haya matukio mengi nimeshakutana nayo. Na hayo matukio yote ninayokupa watazamaji tayari walikuwa wameshakata viingilio kwenda kushuhudia hiyo dabi.
KISUGU.
Niachie mic wewe, niachie. Mimi nataka kuweka historia watu watazamaji wenu wajue.
Sawa sawa sawa. Uko vizuri, umeamka vizuri leo. Na una furaha.
Hawa waliopewa dhamana kuongea katika haya maredio hawajui au wamesahau hizi historia. Leo shutuma nyingi zinakwenda kwa Simba, hawakuangalia watu wakata tiketi. Huko nyuma ilikuwaje? Je, watu wa kuangalia ukata tiketi? Timu imesajili wachezaji 28, mchezaji mmoja anakwenda kukamatwa, timu nzima haiji. Watu wameshakata tiketi brother. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona jambo ambalo kwenye dabi limeshawahi kutokea, sikusushwa sana katika hili. Niwapongeze sana viongozi wa Simba.
Umechukua uamuzi mzuri.
Niwapongeze sana management ya Simba. Natembea KISUGU kifua mbele.
Unaona umechukua uamuzi sahihi.
Yes. Kama kutengeza principle wewe mwenyewe ya kukujijua thamani yako, usitegemee kama kuna mwanadamu mwingine anaweza kuona kwamba thamani yako. Kwanza jitengezee mwenyewe thamani, ndio mtu anakuja kujua thamani yako. Maana yake kuna kujitengenezea thamani na mtu kujua thamani yako, vitu viwili. Kama kujitengenezea thamani yako, haiwezi mtu kujua thamani yako. Yako matukio mengi katika nchi hii. Mzee wangu juzi alizungumza, ninyi waandishi mliokuwa sawa kweli, baadhi yenu mlishtumu na kutoa maneno ya ajabu. Alisema Simba Sports Club kuna matukio ya dhahiri shahiri inaonekana inaonewa. Hamkutaka kuyabeba hayo maneno, mkataka kumshtumu yule mzee maskini.
Mzee Azim Dewji. Mzee Azim Dewji.
Yes. Mzee Azim Dewji.
Ni kweli Simba mnaonewa?
Matukio yanakwenda kupelekea kana kwamba tuone kwamba kuna haki haitendeki.
Lakini KISUGU wanasema kama ile mechi tayari mashabiki wa Simba na viongozi mlishaona ile mechi ya dabi ya tarehe 8 mnaenda kupoteza. Maana viongozi wa Simba walikuwa wakiongea, tumemsikia Ahmed Ally katika presi ya tarehe 7 iliyofanyika pale NBC makao makuu, alikuwa mnyonge kabisa. Lakini hata wewe KISUGU tulikufuata kabla ya mechi ulikuwa mnyonge na ulituambia kwenye mechi hutakuwepo, utakuwa Arusha kwenye ule siku ya mama duniani, siku ya mwanamke duniani ambayo itafanyika kitaifa pale mjini Arusha. Ni kweli KISUGU mlichungulia hilo na hapa ndo mlipopata kichaka cha kujifikia
Sio kweli, sio kweli. Ile mechi mwenyeji nani?
Young Africans?
Nani anatakiwa kuifanya promo?
Young Africans.
Nani anatakiwa kuzungumza sana kuliko mwenzake?
Lakini mlipoa sana.
Sikia maswali tunaulizana hayo, twende taratibu. Nani alitakiwa ile mechi azungumze sana kuliko mwenzake?
Wote mzungumze mtambiane.
Nisikilize, mechi ina pande mbili, ina mwenyeji na ina mgeni. Nani ile mechi anatakiwa izungumze zaidi kuliko mwenzake? Nani?
Sisi tunazungumza wote.
Swali dogo. Mujibu utaratibu wa kanuni ya bodi ya ligi, mwenyeji ndio anachukua mapato. Kweli sio kweli?
Ndio.
Maana yake nani anatakiwa atumie nguvu kubwa kuita mashabiki katika uwanja?
Young Africans.
Wewe unataka Ahmed aseme nini?
Lakini kwenye kuongea amekuwa mnyonge.
Swali, Ahmed wewe unataka aseme nini?
Au aite mashabiki wa Simba kuja uwanjani.
Alafu isitoshe watu hivi sasa wako ndani katika imani. Watu hivi sasa wako katika ibada. Kuna muda mwingine wanaogopa kuongea sana kwa sababu tunapoambua leo mko katika ibada ya kufunga, si kwa sababu tumeacha kunywa na kula, pia na ndimi yetu tuweze kuilinda katika mazungumzo tutakayozungumza.
Lakini KISUGU anasema nyinyi mashabiki wa Simba kwa nini mmefurahi sana mechi kuahirishwa?
Moja, tumefurahi mechi kuahirishwa kwa sababu tuna hoja za msingi.
Hamkuwa na imani na kikosi chenu?
Tuna hoja za nini? Za msingi.
Hoja gani hizo?
Na moja, ukitaka kujua hoja gani, nenda kaangalia mwenyekiti wa bodi ya ligi anasema Simba wana hoja. Beba hiyo kodi. Simba wana hoja. Na moja hoja yetu ya msingi, Simba tuko tayari kwa lolote. Tunahitaji kujua wale vijana wanakuja kuzuia taasisi kubwa kama Simba isifanye mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kawatuma nani? Tulia hapo hapo.
Mimi nimetulia na kusikiliza.
Si tuna hoja. Si tuko tayari kwa maamuzi yote ambayo shirikisho la mpira au bodi ya ligi watakapokwenda kuamua, sisi tuko tayari kuyapokea. Lakini tuna hata alama 15 tuko tayari katika hilo, hata kushuka daraja.
Kuchukua alama 15 hata kushusha daraja.
Tunachotaka sisi kujua wale vijana wamepata wapi nguvu, wamepata wapi jeuri kwenda kuizuia taasisi kubwa kama Simba isiende kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hiyo ndio hoja yetu sisi ya msingi. Lakini hoja yetu ya pili, kilichokuwa kinazuiliwa kule ndani tusende kukiona kama timu nini?
Wanasema sio utaratibu wa Simba wala Yanga kuelekea dabi hizi kwenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Kwa hiyo hakuna kanuni ambayo inomruhusu mwenyeji kufanya mazoezi kabla ya mchezo.
Lakini hawajazoea.
Nisikilize, kati ya mazoea na kanuni kipi kifuatwe?
Hiyo kanuni siku zote mbona haitumiki?
Na swali, mazoea na kanuni kipi kifuatwe?
Kanuni.
Sisi tulikuwa tumesimama kwenye kanuni.
Kwa ujuzi ndio mkaamua kutumia kanuni
Sisi tumesimama juzi kwenye kanuni. Lakini nataka niseme, nimewapongeza viongozi wa Simba katika misimamo, lakini nataka niwakumbushe wenye mamlaka na madaraka juu ya hizi dabi. Lakini kabla sijakwenda kukumbusha, pia niwapongeze sana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waliokuwepo katika lile tukio kuto kureact kwa jambo lingine lolote.
na kuzuiwa uwanjani.
Yawezekana kuna watu wanaona wajinga, lakini wao wanaona wajinga, lakini sisi tunaenda kuona waelevu. Niwakumbushe mamlaka, nikumbushe government. Naamini linajua, isipokuwa kukumbushana jambo la kawaida, nilikumbushe jeshi la polisi warejee katika historia, wakaangalie Misri. Leo hii Watanzania wengi hawajui kwa nini Al Ahly ya Misri kwenye mazoezi wanavaa jezi yenye namba 72 mgongoni. Wewe unajua?
Sijui. Tupe historia KISUGU.
Tusichekee haya mambo. Tusikubali kuja kuwakaribisha watu katika nchi yetu hali ya kuwa mwisho wa siku wanataka kusababisha amani na utulivu uliokuwepo upotee. Hatutakubali katika hili.
Kwa nini Al Ahly wanavaa jezi namba 72 Kisugu?
Tutaendelea kusema na tutaendelea kuwakumbusha. Ukifika Misri katika klabu ya Al Ahly kuna ukuta umejengwa, kuna majina ya mashabiki 72. Wale majina 72 wameweka pale kwa kumbukumbu, kwa sababu mechi ilitokea mambo kama haya, Al Ahly na Zamalek ya Misri, mashabiki 72 wa Al Ahly walikufa. Sikiliza wewe, nakupa hivi.
Za ndani hizo.
Na ndio maana mmoja katika kuwaenzi mashabiki 72 wakaamua Al Ahly katika makubaliano nao, katika jezi yao lazima wavae namba 72, moja kuja kuwaenzi mashabiki ambao waliokufa katika mechi ya dabi. Waswahili wanasema usipoziba ufa jenga ukuta.
Tujenga ukuta.
Leo basi la Simba linaonekana, mbele ya basi la Simba inaonekana kabisa kuna gari ya ulinzi na usalama inakwenda kwa kinga. Nchi yetu hii. Na siku zote mmoja ya amani inaweza ikapotea pindi endapo mmoja akiamini kwamba yeye ana haki ya msingi kwenye nchi yake. Tumekuwa wavumilivu sana Simba, na tutaendelea kuwa wavumilivu. Tumekuwa na busara sana Simba, na tutaendelea kuwa busara. Lengo letu, nia yetu na mazumuni yetu kuona umoja na amani uliokuwepo katika nchi unaendelea.
Kisugu.
Leo hii
Nimekuacha.
niache.
Nimekuacha.
Leo hii kama inafika mahala tunakaa kwenye mentality yetu, meneja uwanja Benjamin William Mkapa anasema hana taarifa Simba kwenda kufanya mazoezi. Mimi nafikiri inatakiwa akili sio taarifa tu, akili pia alikuwa hana taarifa kwamba kuna mechi ya dabi inachezeka katika uwanja Benjamin William. Watuambie meneja na Yanga wa uwanja wa Mkapa walikubaliana nini? Yanga walikuwa wanafanya nini ndani kiasi kwamba yeye afunge mageti, sisi tusiende kushuhudia kilichokuwa kinafanyika ndani katika uwanja wa Benjamin.